Leo tunayo furaha kubwa sana sisi kama Halmashauri Jiji la Arusha na kama ofisi ya msajili msaidizi wa vyama na vilabu ndani ya Halmashauri Jiji la Arusha kuweza kukabidhi cheti cha chama cha Draft ambacho kimesajiliwa rasmi sasa na msajili wa vyama na katiba yao hii hapa, chama cha Draft mkoa wa Arusha ambacho sasa kitakuwa rasmi. Sasa wito wetu sisi kama serikali ni kwamba vijiwe vyote vya Draft ndani ya jiji letu la Arusha tungeomba na vitapitiwa na kiongozi wa chama kuhakikisha vijiwe vyote na vyenyewe vinapata usajili wa kudumu wa msajili wa vyama. Mchezo wa draft ni mchezo ambao umekuwa ni mchezo maarufu sana Tanzania. Sana sana, na ukipita ndani ya jiji letu la Arusha kila baadhi ya maeneo utakuta watu wamezunguka, basi ujue pale wanacheza draft. Na draft ni mchezo ambao ni rasmi, sio kwamba ni mchezo ambao sio rasmi. Draft ni mchezo rasmi na una sheria zake na una kanuni zake na unatambulika kimataifa. Sasa sisi kama halmashauri ya Arusha tutapenda kuudhamini baadhi ya mashindano. Kwanza, siku ya uzinduzi wa hiki chama tutafanya uzinduzi mkubwa sana mashindano ya draft ambayo yatadhaminiwa na halmashauri jiji la Arusha, kuhakikisha sasa tunautangaza mchezo wa draft na tunavitangaza vilabu vyetu ambao vitakwenda kwenye mashindano makubwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tunatoa wito kwamba wale wote na wenyewe michezo yao inatambulika kwa mujibu wa sheria. Kuna michezo ya asili na michezo ya kisasa. Sasa michezo ya asili yenyewe inatambulika, lakini inatakiwa itambulike kama hivi, isajiliwe na msajili wa vyama na vilabu vya michezo, ambapo natoa shukrani sana kwa mwenyekiti wa chama cha Draft Bwana Benedict Oswald Mlawa, ambaye yeye binafsi kila siku amekuwa kuhangaika kuhakikisha chama hichi kinasajiliwa. Sasa alikuwa anahangaika kufanya mashindano mjini, lakini alikuwa hayako katika mfumo. Akashauriwa kusajili. Sasa usajili umefanyika. Nadhani sasa tutakuwa tuna mfumo mzuri wa hiki chama, na watu wa bao na wenyewe vile vile ningewaomba. Najua watu wanacheza bao kama burudani. Sasa bao isitumike tu kama burudani, ivurike tena katika kama mashindano vile vile. Unaweza kufanya mashindano ya bao na yakawapatia faida hao watakaoshinda, kwa sababu makampuni mengi yanapenda kutangaza biashara zake kupitia kwenye michezo ambayo ya watu ambao wana, hasa michezo hii ya jadi kama draft na bao.
Draft imekuwa inachezwa sana kila pembe ya nchi, kila pembe ya mtaa, lakini imekuwa inachezwa pasipo kufuata utaratibu. Yaani kwa lugha nyepesi tunasema imekuwa inachezwa kiholela. Sasa basi, ujio wa hiki chama kimekuja kuratibu, kusimamia na kuhakikisha mchezo unaleta faida kwa nchi, kwa wachezaji na wadau kwa ujumla wanaozunguka mchezo wa draft. Niombe ushirikiano mahali popote kijiwe kinapopatikana, sisi tutapita, tutawaeleza, tutashauriana na wao pia walete mawazo yao ili kuhakikisha mchezo huu unapiga hatua na unaweka historia ya nchi. Sawa? Kwa sababu tunapocheza kwa utaratibu, kwanza tunaisaidia serikali kuunganisha jamii kwa pamoja, tunaisaidia serikali kuongeza pato, tunaisaidia serikali katika mambo mengi, na sisi wenyewe pia tunaweka akili zetu, tuna refresh mind, tunasema akili zinakuwa sawa. Kwa wadau ambao bado hawajatambua uwepo wa hiki chama, naomba nitumie nafasi hii tena kuwajulisha kuwa chama cha Draft kipo, kimesajiliwa, kimepata usajili tarehe 15 Aprili 2020. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nichukue nafasi hii kuwajulisha kuwa chama kipo na mashindano yapo yatakayoanza tarehe 6 mwezi wa 3 2021.